Mkuu wa wilaya ya Busega mkoani Simiyu Gabriel Zakaria ameliagiza jeshi la polisi wilayani humo kufanya uchunguzi na kuwasaka wahusika wote wa wizi wa vishikwambi viwili vya makarani ambavyo vimeibiwa usiku wa kuamkia leo. Hatua hiyo ya mkuu huyo wa wilaya imekuja baada ya tukio la makarani wawili wa sensa katika kata ya Lamadi wilayani humo kuibiwa vishikwambi viwili wakiwa wamelala ndani ya nyumba moja.
Wale wote ambao wanaotiliwa mashaka, hatua zianze kuchukuliwa. Hawa vijana wao, wakati zoezi hili linaendelea, na uzuri tayari ni kwamba tayari faili limeshafunguliwa, polisi wataendelea na shughuli zao, lakini wakati huo nyie muendelee na uchunguzi wenu ili wahusika tuweze kupata hivi vifaa, kwa sababu nina uhakika hao hao maeneo ya jirani vitapatikana. Na mwisho wa siku, kwa sababu hawa hata walivyogawiwa, kama vimeibiwa kizembe, kama uzembe umefanyika, kwa sababu mlango kwamba polisi mnasema mlango haujavunjwa, mlango ulikuwa wazi, hakuna dalili zozote zenye kuonyesha kwamba kuna kitu kilichotumika. Sasa kama kuna uzembe uliofanyika, pia taratibu nazo ziendelee.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya akazungumzia zoezi la sensa ya watu na makazi linavyoendelea katika wilaya yake.
Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimegawana majukumu na wenzangu na wajumbe wangu wa kamati kwamba kila kata kuna mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye atakuwa anashirikiana na wale wasimamizi wa hawa makarani wa sensa. Hii yote itatusaidia kuhakikisha kwamba zoezi letu hili tunalikamilisha kwa wakati. Tunaamini kwamba tutamaliza zoezi hili mapema tu, hata kabla ya deadline yenyewe, siku ya mwisho. Kwa hiyo lengo letu la kugawana, mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama, ni katika utekelezaji pia wa agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alilolitoa jana kwa wakuu wa mikoa kwamba wakuu wa wilaya sasa kuweza kufuatilia kwa karibu zoezi hili kwa ushirikiano. Kwa hiyo vyombo vyangu vya ulinzi na usalama tayari leo tumeshagawana. Kila mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama nimemgawia kata kwamba bwana utashirikiana na msimamizi wa kata fulani, wewe utashirikiana na msimamizi wa kata fulani, na kila siku lazima nipate taarifa ya kwamba katika kila kata na usimamizi wako nipate taarifa kutoka kwa mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wanijulishe, lakini pia na wale wasimamizi wa wale makarani nao watakuwa wananipa taarifa. Yote haya ni katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda kwa kasi kubwa sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.